Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kanuni za kuinua uchumi wa mtu wa Mungu. Watu wengi sana wa Mungu wapendwa, wamejaa nguvu za Mungu, lakini maisha yao ya kiuchumi, maisha yanawagonga, huku wakiendelea kujivunia kuwa baba yetu ni Mungu, baba yetu ni tajiri, sisi ni watoto wa tajiri anayemiliki kila kitu duniani. Nimewaona wapendwa wakipita kwenye magorofa ya Wahindi na kusema haya yote ni yetu, haya magorofa yote unayoyaona hapa Tunduma ni yetu. Mahoteli mazuri mazuri yote unayoyaona hapa ni yetu. Magari mazuri, wengine kila gari kipita lile langu lile, lile langu lile, lile langu lile. Unajimilikisha. Lakini maisha ya huyo mtu anayesema ni mtoto wa tajiri ambaye ni Mungu hayaendani na huo utajiri anaozungumza. Moja ya changamoto inayowafanya watu wa Mungu wengi washindwe kuinuka kiuchumi ni hali ya kukosekana maarifa ya kiuchumi miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hiyo upako upo, kiroho kipo, maarifa ya kiuchumi ndo hamna. Ndio maana mimi nimekuandikia hapa maarifa ya kiuchumi. Na bahati nzuri nimekutana na baadhi ya vitabu. Siku moja nilisoma kitabu cha mtu aliye ameandika kitabu kina title kinasema jinsi ya kuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi. Lakini yeye mwenyewe mwandishi wa kitabu hana hata nauli. Anaomba nauli ya daladala ya kumtoa mahali kumpeleka mahali. Lakini mkononi mwake ameshika kitabu kinachozungumzia kanuni za kufanikiwa kiuchumi, kuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo nikajiuliza swali, mbona hizi kanuni ulizoziandika za kuwasaidia watu kufanikiwa kiuchumi, we mwenyewe hamna hata moja iliyokusaidia? Unatakaje wale kule wasaidike? Kwa hiyo sehemu kubwa ya kanuni hizi ambazo leo nazifundisha, sifundishi tu kama vile unakopi mahali unaandika. Sehemu kubwa ya kanuni hizi mimi mwenyewe nimezifanyia kazi. Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusu kufanikiwa kiuchumi, mimi mwenyewe nimefanikiwa kiuchumi. Usije ukafikiri naongea hapa kwa ajili ya kuganga njaa. Mimi sigangi njaa. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa Wakristo waliofanikiwa kiroho na kiuchumi. Hela mfukoni ipo na Yesu moyoni yupo. Na ndio maana nakufundisha na wewe usiishie tu kufanikiwa kiroho, na kiuchumi pia ufanikiwe. Hosea sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeyasahau sheria ya Mungu wako, nami nitakusahau watoto wako.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Walokole wengi leo wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwenye kitabu hapo nimeandika, nimesema watu hawaangamii kwa kukosa maombezi na upako. Maombezi ni mengi. Sijui huko kwenu Tunduma, lakini kule kwetu Dar es Salaam, kila kona maombezi. Mitume ni wengi wanaowaombea watu na kuwatabiria watu wafanikiwe. Lakini nataka nikwambie ukweli, mimi huwa nafundisha neno la Mungu lililo kweli. Hauwezi kufanikiwa kiuchumi kwa kuwekewa mkono na nabii akakwambia na kutamkia mamilioni mwaka huu. Huwezi kufanikiwa kiuchumi kwa kutabiriwa na nabii kwamba mwaka huu hautapita utakuwa na gorofa lako. Mwaka huu hautapita utakuwa na gari lako. Mwaka huu hautapita akaunti zako zitafurika. Muulize swali, how? Kivipi? Akaunti zangu zitafurika kivipi? Kwa sababu ili zijae kule, ina maana Yesu ataenda kuweka hela kule. Na kama Yesu atachukua hela na kwenda kuweka kwenye akaunti yangu ya benki, atakuwa mwizi. Atakuwa amezitoa wapi? Lazima azichukue kwa mtu aje aniwekee mimi. Na Yesu sio mwizi. Ndio maana Yesu ameweka kanuni za mafanikio, za maarifa. Ukizitumia kanuni hizo, utafanikiwa kiuchumi, utafanikiwa kifedha, utafanikiwa kiroho. Kwa hiyo sio maombezi. Kama uko hapa na wewe unanitazama kule, unafikiria utafanikiwa kwa sababu utaombewa. Ukiombewa fedha itamwagika. Sisemi kwamba maombi hayafanyi kazi. Maombi yanafanya kazi na yana nafasi yake, na wewe pia una nafasi yako. Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono yako. Atabariki nini? Kazi za mikono yako. Baraka zitaanzia hapo. Sio unaweka begi la hela chumbani, begi tupu, na kulifunga siku tatu ukiombea Bwana alijaze hela. Bwana afanyagi kazi hiyo, afanyagi biashara hiyo. Mungu wetu afanyagi mazingaombwe. Anafanyaga vitu vilivyo halisia, vilivyo katika kanuni. Kwa hiyo tunasema watu hawaangamii kwa kukosa maombezi wala upako. Kinachowaangamiza watu ni kukosekana kwa maarifa. Watu hawana maarifa. Na tunasema upako bila maarifa ni maangamizi. Upako bila maarifa ni maangamizi. Nataka uandike hiyo. Upako bila maarifa ni maangamizi. Anointing without knowledge is disaster. Ni maangamizi. Na ndio maana kuna watumishi wengi walipopata upako mwingi lakini hawakuwa wamepata maarifa, ule upako umewabamiza, umewapeleka kwenye maangamizi. Wameangamia kwa sababu ya kuwa na upako mwingi. Upako mwingi bila maarifa unakutoa hata kwenye upako wenyewe. Na jambo la nne, wengi wana upako mwingi lakini wamepungukiwa maarifa ya kuwafanya waweze kuishi na kutatua changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo wengi wana upako, wengi wana upako mwingi, lakini wamepungukiwa maarifa ya kuwafanya waweze kuishi na kutatua changamoto za kiuchumi. Na jambo la tano, niko kwenye utangulizi, jambo la tano, Wakristo wengi wanalenga kumiliki baraka tele watakapofika mbinguni na kushindwa kuzingatia kanuni za kumiliki baraka hizo kuanzia hapa duniani kisha mbinguni. Tarudia jambo la tano la muhimu sana. Wakristo wengi wanalenga kumiliki baraka tele watakapofika mbinguni, na wanashindwa kuzingatia kanuni za kumiliki baraka hizo kuanzia hapa duniani kisha ufalme wa mbinguni. Baraka za Mungu zinaanzia hapa hapa. Unaweza ukafanikiwa na kubarikiwa hapa hapa duniani kabla hujaenda mbinguni. Kuna Wakristo wameshajikatia tamaa, wameona kufanikiwa tena, mimi sidhani kama nitakuja kufanikiwa. Kwa hiyo wamebakia kusubiria tu zile baraka za mbinguni. Hapa duniani sisi tunapita, magari yetu yako mbinguni, majumba yetu yako mbinguni, pilau zetu ziko mbinguni, kuku zetu ziko mbinguni. Mbinguni hakuna mabanda ya kuku. Kama unataka kula kuku, kuna uwezekano wa kula kuku hapa hapa vizuri. Kama unataka kulala mahali pazuri, kuna uwezekano wa kulala mahali pazuri hapa hapa. Usisubirie nyumba yangu mimi, nyumba yangu mimi naisubiri mbinguni. Maandiko yanasema unaweza kubarikiwa kuanzia hapa na kisha mbinguni pia ukabarikiwa. Marko sura ya 10 mstari wa 30. Marko sura ya 10:30, maandiko yanasema ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa maandiko yanatuambia kwamba kufanikiwa tusisubiri kwenda tu kule mbinguni. Hapa hapa duniani. Ila unafanikiwaje kiuchumi? Kwa kufuata kanuni. Watu wengi wa dunia wamefanikiwa kiuchumi kwa sababu wanafuata kanuni za kiuchumi. Na Wakristo wengi wamewalaumu watu wa dunia na kusema, wale mafrimasoni, wale hamna lolote, wanatumia nguvu za giza, wale hamna lolote ni mapepo, zile hela za kimapepo mapepo. Ndio wako wanaotumia nguvu za giza, lakini wengi wamefanikiwa kwa kawaida kabisa kwa kufuata kanuni za kiuchumi ambazo leo nataka nikufundishe. Amen. Ulikuwa ni utangulizi. Kanuni 12 za mafanikio ya uchumi wa mtu wa Mungu. Ziko kanuni 12 ambazo ukizifuata vizuri utafanikiwa kiuchumi. Maisha yako yatakuwa vizuri. Na hizi kanuni mimi mwenyewe ninazifuata. Ndio maana nikwambia kwamba sikufundishi masomo au mafundisho ambayo mimi nimeenda kusoma tu kwenye mitandao na kwenye magazeti alafu ndo nakuja kukufundisha. Sehemu kubwa ya ninachokufundisha mimi mwenyewe nimekitendea kazi na ninakitendea kazi na nimeona hizi kanuni zinanisaidia, na ndio maana nimezikumbatia, siziachii. Nataka niwe miongoni mwa wachungaji waliofanikiwa kiroho, nikiombea watu wapone, nikiombea watu wafunguliwe, wenye matatizo yatatuliwe, niwe mchungaji mwenye nguvu za Mungu. Lakini nisiishie hapo tu, niwe mchungaji ambaye mfukoni pia nitakuwa na hela. Nataka niwe mchungaji ambaye nitaombea watu watapona, nitawahubiria watu wataokoka, nitawafundisha watu watalijua neno, lakini mfukoni mwangu pia hela zipo ambazo nitazitumia kumtumikia Mungu, kuwasaidia watu na kadhalika na kadhalika. Nisiwe mchungaji ambaye nitahubiri tu neno, lakini maisha yangu ya mwilini, watoto wangu wamekaa nyumbani wameshindwa kwenda shule kwa sababu sina hela. Nitatumia kanuni hizi hizi. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2, maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe katika mambo ya mwilini kama vile ambavyo tunafanikiwa katika mambo ya rohoni. Tunanena kwa lugha, tunakuja kanisani, tunaimba, tunacheza, tunafurahia, tumefanikiwa kiroho. Ni mapenzi ya Mungu pia hata katika maisha ya kimwili, maisha ya kiuchumi pia tufanikiwe.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.